Smile on SKG TV.
Naitwa Peres Boniface Magiri, mkuu wa wilaya ya Sikonge. Ndugu wananchi wa wilaya ya Sikonge, nachukua nafasi hii kuzungumza nanyi kuhusu gonjwa ambalo linasababishwa na virusi vya corona. Ni homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya corona. Ugonjwa huu, ndugu wananchi wenzangu wa wilaya ya Sikonge, ugonjwa huu upo katika taifa letu la Tanzania na mataifa mengine duniani. Ugonjwa huu upo. Mkoa wetu wa Tabora na wilaya yetu ya Sikonge bado haujaingia, hatujapata mwathirika yoyote. Lakini kwa taarifa ambazo tunazipata kutoka kwenye vyombo vyetu ambavyo vina dhamana ya kutoa taarifa hii, viongozi ambao wamepewa dhamana ya kufanya hivyo, naona tunapewa taarifa kwamba Tanzania ugonjwa huu upo, na kwa sababu hiyo ni lazima tuchukue tahadhari. Ugonjwa huu ni ugonjwa ambao ni hatari, unasambaa kwa haraka na pia ugonjwa huu unaua. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari ambazo tunapewa na wataalamu. Ugonjwa huu wataalamu wametuelekeza kwamba unasambazwa au unaambukiza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine pindi huyo mtu akipiga chafya bila kuchukua tahadhari yoyote ya kujikinga, akikohoa na wewe upo naye jirani, makohozi yake au hata mafua ambayo pengine labda yameshika kwenye mikono, mkashikana mikono mkasalimiana. Kwa mazingira kama hayo, mtu yoyote anaweza akaambukizwa na yule mwathirika ambaye tayari ameathirika na ugonjwa huu wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya corona. Kwa hiyo ndio sababu tumechukua hatua na tunaelekezwa kwamba tuweze kunawa mikono kwa kutumia sabuni. Nashukuru kwamba katika wilaya yetu ya Sikonge, katika maeneo ambayo ni ya taasisi mfano za afya pamoja na umma, tayari tumeshasambaza na kuweka vifaa vya kusafishia mikono 133. Maeneo jumla ni 161. Kwa hiyo tunaelekea tu mwisho katika kukamilisha. Kwa hiyo ndugu wananchi, ni lazima tuzingatie kunawa mikono kwa sabuni, sio tu kwenye maeneo ya taasisi, lakini hata kwenye makazi yetu nyumbani, kwenye familia zetu, ni lazima tuwe na vifaa vya kusafisha mikono. Tunakuwa tunatumia hizi sana sana ndoo, au wengine wanatumia vibuyu chirizi ambacho unakanyaga tu maji yanatoka, alafu unanawa vizuri na sabuni. Na hivyo basi tujiepushe pia kusalimiana kama inavyosema kwa kushikana mikono, ambayo ni mazoea sana katika tamaduni zetu sisi wa Afrika na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo Wanasikonge, tujiepushe kukumbatiana, ili pia tujiepushe na mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Najua tunapata misiba, ni kawaida yetu kwenda kufarijiana, lakini sasa tuna ugonjwa huu, ni lazima kwamba tusiende tunakaa pale matanga mpaka tuje kuanua matanga, tumekaa siku 4 5 kwenye msiba. Kwa hiyo tahadhari hizo lazima zizingatiwe, na kwamba wale wahusika tu wanaohusika na msiba huo, familia, ndugu wa karibu na majirani, ndio ambao wanapaswa kushiriki, na wengine basi tu kwa ajili, kwa sababu mikusanyiko ya aina hiyo ndio ambayo inaweza ikatuletea matatizo makubwa. Kwa hiyo hiyo pia tunapaswa kujiepusha. Niishukuru serikali yetu ya awamu ya 5 inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu inaamini katika Mwenyezi Mungu kwamba tutashinda janga hili, kwa sababu ugonjwa huu hauna nguvu, hauko zaidi ya Mwenyezi Mungu ambaye ni muumbaji wetu. Ndio sababu ibada bado zinaruhusiwa. Tunaruhusiwa kwenda kufanya ibada katika makanisa yetu na misikiti na maeneo yetu mbalimbali ya ibada, kwa sababu tunaamini Mungu akiwa pamoja nasi tutashinda. Kwa hiyo hilo bado lipo, lakini bado pia katika maeneo yetu ya ibada, kwa sababu ni mkusanyiko, ni vizuri tukachukua pia tahadhari. Nimetembelea makanisa mbalimbali, nimekwenda misikitini, nimeona tahadhari zinazochukuliwa. Tayari kuna vyombo kwa ajili ya kusafisha, vifaa kwa ajili ya kusafisha mikono, lakini pia kunapokuwa na ibada, zile ibada watu wamepeana nafasi kwenye ibada, wengine wamechukua hatua mpaka makanisa mengine wanaabudu nje, wanatoa viti Nje wanapeana nafasi. Ni jambo zuri sana ambayo viongozi wa kanisa na pamoja na misikiti, mashehe na maimamu wanafanya. Tahadhari zipo pia katika hiyo mikusanyo tunapokuwa mkusanyiko wakati tunakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu wananchi wa Sikonge, wananchi wenzangu, tuzingatie kwamba tatizo hili lipo, tatizo hili lipo, ni janga hili la dunia, kwamba ni lazima tuchukue tahadhari. Wilaya yetu tayari imeshachukua tahadhari za kutosha. Tumeshaanzisha kamati hapa. Tuna kamati ambayo inahusika na mambo ya wale watakaopatikana wameathirika, surveillance, ipo ya ufuatiliaji. Tuna kamati ya uratibu, coordination team. Tuna kamati ya awareness creation kwenye community, kwamba kutoa ile kuelimisha wananchi na jamii na kuwapa uelewa. Tuna kamati ambayo inahusika na mambo ya case management, wale ambao tayari watakuwa wamepatikana. Namna tuna kamati kuu ambayo mimi naisimamia, lakini sambamba na ile kamati ya maafa, disaster committee, DC committee ambayo mimi naisimamia. Tumekuwa tukiratibu haya mambo kwa pamoja. Kwa hiyo tumezianzisha hizo na zimeshapata mafunzo. Tulipata wawezeshaji watano ambao walipata mafunzo kutoka mkoani. Kwa hiyo zipo, lakini tumeanzisha center, kituo kwa ajili ya kupokea wale wote ambao watakuwa wameshapatwa na tatizo hili. Kipo Kidugalo hapa, Kidugalo Rehabilitation Center. Na kituo hiki kina uwezo wa kuchukua wagonjwa waathirika ambao watakuwa wamepatikana na kuthibitika 6 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kipo ambao tayari tumeanzisha. Tumeanzisha maeneo ambao wageni kutoka nje ya nchi ambapo watakuwa ambao katika nchi ambazo zimeathirika zaidi na tatizo hili kutoka nje ya nchi. Kuna hoteli ambazo tumezitenga ambapo wanaweza wakaenda pale kama isolation center kwa muda wa kukaa kwa siku 14. Kwa hiyo tunayo hapa Ndaukilo kwa Sikonge hapa, lakini pia tunayo hoteli inaitwa Tekla Kitunda, tunayo hoteli inaitwa Moscow Kikata kule Kipili. Kwa hiyo tayari kwa maeneo haya yetu ambayo tukipata watu wa aina hiyo ambao watajitokeza kutoka nje ya nchi watakaa hapo, na watu wa huduma tayari tumewapata ambao watatoa huduma katika maeneo haya. Kwa wale ambao kumekuwa na contact cases na watu ambao pengine wameathirika ambao tutawapata, pia tumeanzisha maeneo, tuna mabweni matatu ambayo tumeyatenga katika shule za sekondari ambayo yatatumika. Moja lipo shule ya sekondari Nguru, nyingine lipo shule ya sekondari Kiwere na nyingine ipo shule ya sekondari Kipili. Kwa hiyo kwa wale ambao ni wenyeji sasa ambao kumetokea kwamba walikuwa na mawasiliano ya karibu na waathirika, wao na wenyewe tutawachukua na kuwaweka hapo, na taratibu za huduma, namna ya kuwahudumia zote zimekaa vizuri. Kwenye vituo vyetu vya afya wataalamu wetu tayari wameshapewa maelekezo namna ya kuwabainisha wale watu wote ambao wanahisiwa kwamba wanaweza kuwa wameathirika, na pia tumetenga, kuna isolation rooms, kuna vyumba maalum ambavyo vipo kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya zahanati, vituo vya hapa na hospitali, ambapo watu hao wanaweza kukaa. Kwa hiyo kama wilaya tumechukua hatua, tumeshajipanga vizuri na tunaendelea kujipanga vizuri, tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu, na ni imani yangu kwamba tukizingatia mambo haya, maelekezo tunayopewa, ndugu wananchi wa Sikonge, tutakuwa salama. Na pia tusisahau kumtanguliza Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu kwenye jambo hili, ili kwamba aweze kuwa pamoja nasi na kutusaidia kuweza kusimama imara. Kwa tuweze kumuomba, na ni imani yangu kwamba hatimaye ugonjwa huu utaisha, maisha yataendelea kama kawaida, lakini ni lazima tuzingatie tahadhari ambazo tunapewa na maelekezo ambayo tunapewa kutoka kwa wataalamu na wote wanaohusika katika jambo hili, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa sahihi na namna gani wanaweza wakajikinga. Kwa hiyo nawashukuruni sana wananchi wa Sikonge kwa sababu tunashirikiana vizuri mpaka sasa katika jambo hili. Nashukuru sana sana sana.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.